Diamond Platnumz kwa sasa hivi anatamba na kibao chake kinachoitwa Baba Lao, au sio? Nadhani ngoma watu wengi sana tunaifahamu. Sasa story iko hivi. Unajua wanasema kwamba hata kwenye nchi kuna rais na first lady, au sio? First lady manake ni yule mwanamke au mke wa rais. Sasa hata katika ufalme kuna king and the queen. Queen ni yule mke wa king, au sio? Sasa Diamond Platnumz yeye kwenye himaya yake kaweza kujiita Baba Lao. Kwa hiyo watu wengi tunajua kabisa kwamba mama lao atakuwa ni Tanasha Donna, au sio? Kwa sababu ndo mwanamke ambaye kwa sasa hivi ako naye kwenye mahusiano, ijapokuwa hawajafunga ndoa, lakini tunaweza tukamuita mama lao kwa sababu ndo mwanamke ambaye Diamond Platnumz yuko naye. Sasa nikukumbushe kwamba jana bwana Diamond Platnumz alikwea pipa na kuingia katika nchi ya watu, nchi ya Dubai, ambapo alienda kuperform show kwenye One African Festival, au sio? Ambapo alifika kule akaweza kuperform nini na vitu kama vile. Sasa kabla ya kwenda kuperform, bwana, nikukumbushe kwamba kuna watu ambao kumbe na wenyewe waliweza kubeba mizigo zao na kuambatana na Diamond Platnumz na wakajiweka katika cheo cha mama lao. Nani huyo? Si mwingine bali ni Official Lynn. Official Lynn bwana ni mwanamke ambaye anadaiwa hapo awali alishagawahi kutoka na Diamond Platnumz, lakini za chini chini zinasemekana kwamba design kama wasivi wameshachana kwa muda mrefu sana, ambapo kila mmoja anafanya mishe zake, au sio? Diamond Platnumz akaendelea na mishe zake, Official Lynn akaendelea na mishe zake, lakini kwa sasa hivi Official Lynn kajipa cheo cha mama lao. Ameweza kuposti caption kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inaonyesha kabisa ni clip fulani vya video fupi tu ambayo anasikiliza ngoma ya Diamond Platnumz ambapo akiimba Baba Lao, Baba Lao. Nadhani ngoma wote tunaijua. Sasa kwenye Baba Lao yeye akawa anabadilisha sentensi ile na kuweka mama lao. Hapo ndo gumzo likatokea na watu wengi sana design kama wakajawa na kizungumkuti kwamba inakuwaje Official Lynn yuko Dubai at the same time amejipachika cheo cha mama lao. Je, yupo na Diamond Platnumz au rahasha? Ikumbukwe kwamba Diamond Platnumz ni mnyama fulani hivi ambaye anasema kwamba yeye kwa watoto wa kike agalazi damu, na huenda kwa namna moja au nyingine anaweza wakasema akapasha kiporo au akarudiana na Official Lynn kisilisili, kwa sababu kuna wachinchini ambao zinasema kwamba hata penzi la Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto bado halijakatika, yani bado halijakwisha. Sasa nani ajuaye kwamba huenda hata penzi la Official Lynn pamoja na Diamond Platnumz bado halijakwisha. Alafu amejipachika cheo cha mama lao, Tanasha Donna katupa kule. Wengi tulijua kwamba labda kipindi kile kwa sababu Diamond Platnumz atakwea pipa ataingia zake Dubai, huenda ataambatana na mama lao ambaye ni Tanasha Donna kuelekea kule, kwa sababu si unajua tena wawili wakisha kuwa kwenye mapenzi lazima bwana wasijipe distance, au sio? Mmoja yuko huko alafu mmoja yuko huko, inakuwa haipendezi. Lakini mama lao amebaki nyumbani kulea mtoto bwana, kwa sababu hawawezi ukatembea tembea kwenye mashow na nini na yule mtoto mdogo, si ndivyo? Kama tunavyojua kwamba wale wawili kwa sasa hivi wana kichanga kadogo na wanamuita Nasibu Junior. Sasa huenda Tanasha Donna amefeli kwenda Dubai kwa sababu ya kulea kile kichanga chao, lakini sasa kumbe kuna wengine hawajali hilo, hawajali kwamba Diamond Platnumz ana mtu wake, Diamond Platnumz ana mama watoto wake. Wamefungasha mizigo zao na kwenda kule Dubai, alafu zenu wamejipatika au wamejipatika cheo cha mama lao. Huo ndo ujumbe ambao umeweza kusambaa sana na kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda mashambulizi yakaanza upya, Diamond Platnumz akarudiana na Official Lynn. Alafu pia watu wengi sana wameweza kushtukia hii mishe kwamba huenda Tanasha Donna asiolewe na Diamond Platnumz kwa sababu ya yale mambo ambayo Diamond Platnumz anakuwa anayafanya. Sasa nani ajuaye kwamba hili penzi labda lipo au limeshachepuka upya, kwa sababu wote hatujui nini kiliendelea baada ya Official Lynn kuweza kuposti hiyo short clip ambayo inamuonesha yuko Dubai, design kama anasubiria na yeye show ya baba lao Diamond Platnumz, au sio? Ambapo yeye anajiita mama lao. Sasa watu wengi sana wanaweza kusema kwamba maybe wanaweza karudiana, kuna wengine wanasema kwamba hawawezi wakarudiana kwa sababu ya uwepo wa Tanasha Donna, lakini Diamond Platnumz wagalazi damu. Nini maoni yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa Diamond Platnumz kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii? Maana watu kila mmoja anaongelea katika engo yake ambayo ni jua yeye. Kila mmoja anajaribu kuzungumza, kutoa maoni yake, kutoa views zake kwamba maybe wakaja wakarudiana, lakini kuna wengine wanaosema kwamba Diamond Platnumz Kwa sasa hivi design sio playboy kivile. Design kama akishatema makombo basi apindagi tena kuyarudia, au siwe? Wanasema mtu hawezi kulamba matapishi bwana. Of course mambo ni mengi sana lakini muda ni mchache. Sasa watu ndo hivyo bwana, wamefungasha mabegi na kumfuata Diamond Platnumz kule katika nchi ya Dubai, design kama kwenda kushiriki show ya performance ambayo alikuwa inamhusisha Diamond Platnumz, lakini pia wasanii wengi wa hapa Afrika, ambapo imefanyika jana usiku na show kwa sasa hivi imeshaisha. Kwa hiyo muda si mrefu basi tutarajie Diamond Platnumz kurudi nyumbani Tanzania. Vipi kuhusiana na Official Lynn? Watashuka wote katika nchi hii ya Tanzania au kila mmoja atakuja kivyake? Wambea bado anapekenywa huku na kule kutaka kujua, lakini pia muda si punde huenda wakaja na majibu kwamba Wambea wamesha wanasa design kama kwenye mahoteli fulani hivyo huko Dubai, huenda wakoa wamepumzika pamoja. Nani ajuae? Tuachie kazi Wambea, alafu mimi kazi yangu ni kukuchukulia na kukusanua kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kutrend sana kuhusiana na mastaa wetu wa Bongo, maana drama za kimapenzi kila siku bwana zinazidi kukua, au siwe? Ebitoke katoka kuachana na Mrera, lakini pia kuna Ruby kaweza kuachana na Kusa. Huenda hata hawa baada ya kuachana sasa sivyo wanarudiana, si ndivyo? Kwa hiyo kuna wengine wanakuwa wanaachana lakini wengine wanarudiana. Hiyo ndio Tanzania bwana, nchi ya Tanzania, au tunasema ni ardhi ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekuletea ambacho kimeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Official Lynn design kama anataka kurudisha mashambulizi au kurudisha majeshi kwa Diamond Platnumz. Nini maoni yako? Unahisi wawili hawa kweli wataingia katika mahusiano upya au la hasha? Na wakishaingia kwenye mahusiano upya, vipi kuhusiana na Tanasha Donna? Atajisikiaje mtoto wa watu? Maana ana mtoto mdogo sana. Wakianza kumpa stress za hapa na pale, design inakuwa haipendezi, au sio? Shusha maoni yako hapo chini, alafu mimi nitapita nao. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, hebu fanya hivyo kwa kusubscribe kwa kugusa neno subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele itakayotokea punde tu utakapogusa button neno subscribe, na yenyewe ibonyeze ili ujihakikishie kabisa kuwa mtu wa kwanza kupata zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo as together online every day. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.